And gentlemen, Unongo Bongo 24, the house of all exclusive stories. It's another day ambayo nakutana na my brother Mr. Mwanya Shubamiti huyu, napiga naye story hapa kama kawaida yetu. Na of course kwa sababu ni pre-birthday party ya Madam Simba, the Queen of the Jungle. Tamwambia ni kwa nini yeye amekuja katika mwaliko. Bwana Mwanya, vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Fresh, niko poa kabisa yani, niko fresh.
Una baya.
Eh, sina baya.
Juana na matajiri sana.
Matajiri bwana ni ndugu zangu kabisa yani, wananikubali. Unajua matajiri wenyewe wana focus na furaha. Sasa mimi ndo mtengeneza furaha katika hii nchi. Kwa hiyo lazima niwe na urafiki wa ukaribu sana na matajiri. Yeah.
Maana nimekuona huko na Madam Simba leo.
Eh, niko kwa Madam Simba.
Pre-birthday party.
Pre-birthday party kabisa. Huu ni mwaliko maalum. Yaani kama una kitu, una talent, una nini unasema, unashawishi, basi unapewa mwaliko. Ila bila hivyo unakaa tu nyumbani unaendelea na vipindi vyako vya mashamsham.
Kabisa. Bana, habari za hivi punde ni kwamba inasemekana yule mchezaji wa Yanga Feisal Salum Zanzibar Finest kama anataka afanye mambo ya bakuli hivi.
Eh, ndilo lililopo saizi. Ameamua na yeye kuhitaji chochote, maana alipofika sasa hata kuipata chai asubuhi imekuwa mtihani. Kwa hiyo wanasema muungwana akivuliwa nguo uchutama. Ukishaona maji yamekuzidi basi sharti tu usiendelee kuyaoga, uyakimbie. Kwa hiyo ametumia busara, maana angeweza hata ku sacrifice maisha yake au let's say angeweza kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa ajili ya kupata kipato, lakini ameona ni heri niombe umma. Kwa hiyo ni jambo fulani ni kama la kujizalilisha, lakini ni la busara sana. Unajua mtu anavyozidiwa ni vizuri akaomba.
Kabisa. Sasa kwani yule amekosa nini Yanga pale wana kila kitu?
Yani swala lililopo ni kwamba naweza nikasema ni kujazwa. Unajua makubaliano yeye alikuwa ameshayafanya awali na Yanga African kwamba nitacheza let's say katika wage rate E shilingi 10,000. Sasa performance ilivyokuwa kubwa kule kwenye makaratasi wameandika 10,000 utalipwa ndani ya kipindi cha miaka 70. Sasa performance ambayo ameiperform huenda yeye mwenyewe hakuitarajia. Performance ya Haaland, ya Kevin De Bruyne. Mwisho wa siku sasa watu wanakuwa wanatoka na maneno huko kwamba wewe performance hiyo unayoifanya sasa hivi sio 10,000 ambayo unatakiwa ulipwe. Sijui umeelewa vizuri. Inatakiwa ulipwe hiyo performance unayoifanya wewe ni ya shilingi milioni 400, milioni 400 hiyo. Sasa makaratasi kule yanasema ni 10,000 kwa miaka 70. Sijui umeelewa vizuri. Sasa moja kwa moja ana terminate mkataba, moja kwa moja anaenda sijui kwenye vyombo ambavyo vyombo hivyo hivyo vikirudi kwenye taratibu, Yanga ndo ananufaika na hivyo vyombo kwa sababu sheria ipo kwenye makaratasi. Na kuvunja mkataba vibunda vingi. Toa vibunda basi watu wakuruhusu.
Kabisa. Sasa nani alaumiwe hapo?
Hapo anatakiwa alaumiwe. Wanatakiwa walaumiwe. Nataka nilijibu kiufundi hili swali. Hapo wanatakiwa walaumiwe watu watatu. Anatakiwa alaumiwe kwanza Feisal Salum alaumiwe. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu hapo ilibidi atumie tu busara kwamba tajiri, nimeperform vizuri mno, mkataba unasema mimi nalipwa 10,000, lakini naombeni mama yangu yuko hivi, nina mahitaji haya, mwanamke wangu ana ujauzito, naombeni basi mnifanyie hata 16,000. Tajiri aone busara ya kuiongeza ile 6,000 kwa sababu mkataba unafungaga. Kwa hiyo hiyo section ya kwanza Feisal alaumiwe kwa kipengele hicho. Wa pili kulaumiwa ni Yanga African. Timu ilaumiwe pia. Sijui umeelewa vizuri. Wachezaji wazawa wana nafasi zao pia jamani katika ile taifa. Haiwezekani mchezaji mzawa alipo shilingi 10,000 alafu mchezaji wa kigeni kwa performance ya kawaida tu, hata kama mataifa yametofautiana kiuchumi, alipo milioni 600. Yaani mchezaji mzawa 10,000 alafu mchezaji wa kigeni milioni 600. Alafu unakuta mchezaji mzawa anaupiga mwingi kuliko ni mchezaji wa kimataifa. Kwa timu yangu na yenyewe ifikirie kweli kweli kwenye namna ya utoaji mishahara. Sio kwa sababu mtu anatokea Mangula unamlipa 6,000 kwa sababu hana uelewa. Sijui umeelewa vizuri. Mtu anatokea Mangula anaucheza mwingi, mpeni milioni 100, hata kama ajua atazifanyia nini, atakula sijui Ulanzi, sijui ataenda kwenye mamipunga, pote ile pote pesa atajua mwenyewe atakazozipeleka. Lakini thamani ya uwanjani ni thamani ya kabumbu, yani kabumbu ndo thamani ya pesa. Watu watatu ambao hawaonekani, hao ndo wa kuwalaumiwa sana hawa.
Ni wale wanaomjaza Feisal. Kwa sababu leo hii anachangia. Sisi tulijua wanamjaza, wanamtoa, wanatoa pesa, wanamtoa, lakini wamemjaza, wamemtoa, timu haimtamani tena Fei. Mashabiki hawamtamani tena Fei. Alafu mwisho wa siku wamemwacha peke yake. Fei saizi ni omba omba kaka.
Da, mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Sasa wale watu Ulaya ukimjaza mtu unatoa pesa lakini leo hii wamemjaza afu wamemwacha peke yake.
Manara ametoka kumposti Kaskosaini leo tu.
Leo leo ametoka kumpost kwamba medali yako mimi nitakupa, hao watu wanaokujaza wakishamaliza kukujaza najua tu watafeli. Wakishafeli mimi nakuja kukupa medali yako. Wewe ni maestro wa bongo, wewe yani wewe yani wewe yani wewe ni noma. Lakini jioni tumetumiwa lipa namba. Lipa namba ya Tigo Pesa nimeiona.
Ya Feitoto.
Sijatuma kwenye Tigo Pesa yangu mimi nina shilingi 35,000. Leo iliniambia hivi, Mwanya tuma 2000. Nikasema hapana. Ana wafuasi milioni 1.
Wamtumie.
Wamtumie wewe mwenyewe. Aende akafungue huko kesi kwenye kasi.
Kabisa. Tukiachana hiyo story ni kupeleke kwa ushemeji sasa. Mashemeji nyinyi mnakuwa mpo wengi sana. Nikimwangalia Paula na Marioo sasa hivi, wewe ndio upo katikati kama shemeji yao. And of course ulikuwa katika ile chupa ile Tomorrow lile, ulikuwa kama ndo mtu ambaye una Paula anakupenda wewe.
Mimi ndo shemeji. Yaani Paula ananikubali sana. Mimi ndo shemeji. Stori zote, migogoro ikitokeaga baina ya Marioo na Paula, mimi ndo msuluhishaji mkuu. Mimi ndo mshauri.
Sasa lile swala la kusema kwamba Rayvanny ndo alimtoaga Bikra, kama shemeji wewe ulijisikiaje?
Unajua penzi kama penzi lina formula mbili. Sawa? Kuna namna ukifanya vema kwenye mapenzi, penzi lina be renewable, yani linafanywa upya. Sijui umenielewa vizuri. Alafu penzi ukiliona la kawaida linakuwa vile vile ulivyolikuta, kama ni bovu linakuwa bovu vile vile. Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ni formula ya mapenzi. Watu ambao tumefanya mapenzi kwa muda mrefu na kwa tunalielewa hili swala.
Legend.
Kwa hiyo Paula kitu ambacho amekizungumza ni watu ambao hawajui mapenzi wanaweza wasielewe, lakini kwa mtu ambaye anafanya sana mapenzi ndo anaweza akaelewa nini ambacho Paula amekizungumza. Paula alikuwa sawa, lakini hakuwa sawa. Alikuwa sio sawa kwa sababu binti yote, sio tu Paula, aliyefikisha miaka 18, 19, 20 kumkuta na bikira yake kwa Dar es Salaam ni ngumu. Labda uniambie Mtwara, Lindi au maeneo ya Zanzibar hapana.
Kwani
Zanzibar siku hizi ni mafrimason na wenyewe wanashindana na bara kwenye swala la mapenzi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni nadra kumkuta na bikra. Bikra ile ya kibiolojia. Kuna bikra za aina mbili. Kuna bikra ya kibiolojia ya kushikika na kuna bikra ya nadharia, kwamba una assume kwamba yes, hii ni bikra. Yes, hii ngoja tufanye hii ni bikra. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo penzi ambalo ameingia Paula na Marioo ni penzi tamu. Paula amelipata kutoka kwa Marioo. Kwa hiyo anajiona mpya. Sijui umeelewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Kuna mwanamke unaweza ukakutana naye ukafanya naye staili mbili tatu za kawaida, lakini kuna mwanamke mwingine anaweza kukupa staili mpya ambayo hajawahi kutoa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni upya, na upya wote kwenye katika mapenzi ndio ubikira huo. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo wale waliopita kwa Paula wote hata kama walifanikiwaga ni vya kawaida, wote ni vya kawaida. Sijui umeelewa vizuri.
Marioo ndo anafaidi vya ndani
Marioo ndo anafaidi vya ndani mno.
kabisa.
Yeah.
Sawa. Tukiachana story hiyo, pia walipozozana zozana mitandaoni, Marioo ushaongea naye, bwana tulia bwana.
Kipindi ile swali linaendelea, kiukweli aliathirika kisaikolojia. Alikuwa analia machozi, alilia machozi masaa 6 kwamba nini hiki? Umeona, kwa sababu mimi nimeshamuonesha huyu mwanamke wangu kwamba ni smart kwa kiwango gani, ni bright kwa kiwango gani. Sasa kwa nini leo hii mnakuja mnashtua mavitu ambavyo yanakuja mimi kunichafua mimi? Kwamba mimi nilichokizungumza kwenye mtandao si akikupaswa kuzungumzwa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo alilia masaa 6. Nikamtumia message kwa sababu nilipiga simu hakupokea. Huu ni ukweli kabisa. Nilipiga simu 3 hakupokea, nikatuma message. Nikamwambia bro, kula chuma hicho. Akajibu, akaniambia kivumbi leo. Afa akatuma na emoji za machozi. Nikamwambia bro, usisikilize maneno ya watu mtandaoni. Hilo penzi ni la kulipambania. Utakutana na story nyingi sana, lakini kama mwanaume inatakiwa usimame kumdefend, kumkumbatia mwanamke wako. Usiposimama wewe, Paula anaweza asitamani tena mapenzi. Akasema kweli Mwanya. Kwa wakayamaliza, na hivi tunavyoongea anatoa nyimbo sasa. Kwenye hizi siku 3 4 5 hizi anatoa sasa nyimbo kali ambayo anamwimbia Paula.
So ile ambayo alijishoot kwenye gari ile.
Achana ile.
Sijui kulanina
Ile attention, ile ni attention. Kuna nyimbo ya kimapenzi hiyo inatoka siku 3 hizi anamwimbia Paula. Ni noma hiyo nyimbo, ni ya Kifrimason. Hatari.
wakae pembe.
Yaani hapo wakae pembeni. Wambea sijui wanga wakae pembeni.
Sema kuna kidesign kama cha Mbosso na Marioo, kama kuna kitu kinataka kitengenezwe hivi.
Wameshamaliza. Hizo stori zote tuzifukie, washamaliza. Marioo alikuwa anaelewa kwamba nikitoa nyimbo Mbosso anatoa, Mbosso mbona kama ananipinga. Na Mbosso kumbe naye alivyoulizwa alikuwa naye anaelewa hivyo hivyo kama Marioo alivyokuwa anaelewa kwamba nikitoa nyimbo Marioo mbona anatoa. Kwa hiyo huu ni mgongano tu wa kazi. Kazi zilikuwa zinagongana. Shetani alikuwa anajaribu kuingia kati, lakini tofauti zimemalizwa, na ndio maana Mbosso alikuwa anaenda kutafuta busara kwa Aba Process. Aba Process, mbona kama Marioo ananifanyia hivi kwenye katika maisha yangu ya muziki? Aba akamwambia hapana. Kwa hiyo tofauti zimeshamalizwa, wapambe wa wambea Kushney. Mimi naombea tu watoe na nyimbo. Marioo kama unanisikia kakaangu, Mbosso kama unanisikia, kuliweka hili sawa kwenye katika jamii, toeni nyimbo sasa ya mapenzi na itakuwa nyimbo kali sana. Wambea wote lazima waumbuke.
Tumalize story ya mwisho. Ukiwa una mpenzi wako msanii, ujiandae na mengi sana.
Nikiwa?
Moja, ukiwa una mpenzi wako msanii, ujiandae na mengi sana.
Kweli kabisa.
Mfano dada yetu Zuchu, baada ya kuona lile busu la Diamond, tukarelate na zile picha zile ambazo aliposti picha kama 7 hivi, afu ile tag ya mwisho akaweka kangoma fulani hivi katusi la Kiingereza. Ujiandae sana.
Zuchu tulimwambia. Zuchu alivyoingia tu kwenye penzi na Diamond, tulimwambia kwamba hapo hautaambulia chochote. Labda tu upate experience, maana maumivu pia ni experience. Maumivu hukomaza. Labda kama unataka kukomazwa kimapenzi, kukomazwa kihisia, ingia kwenye hilo penzi. Akaingia. Sisi ambao tunayajua mapenzi, tuna uzoefu na mapenzi, tulijua kabisa hili penzi halitodumu. Kwa sababu mchizi kwanza haoagi. Ana wanawake 5 6 wanaojulikana. Ana watoto 4 5 wanaojulikana. Wapo ambao hawajulikani na wapo ambao wamekataliwa. Kwa hiyo sio swala geni kwa macho ya kwetu sisi wa pembeni, ni swala geni kwa Zuchu. Sijui naelewa, kwa sababu alisema kabisa amependa kifua. Haya sasa. Haya, maana ndo ametudhihirishia zaidi kwamba hapendagi vifua.
Napenda vyuma vile.
Diamond hapendi vifua. Diamond na Harmonize ni marafiki mno. Na tofauti zao ameshazimaliza kwa sababu Harmonize alimkaribisha Diamond kwenye gang. Kumbe kuna gang bwana la wapenda vifuu.
Vyumba vile.
Kuna vifua na vifuu. Diamond hapendi vifua, anapenda vifuu.
Imeisha hiyo.
Na mimi mwenyewe napenda vifuu. Vifuu vina nafasi kubwa sana kwenye katika jamii ya sasa. Nini?
Vifuu vitagi.
Sitagi. Kila mtu atafute kwa namna ambavyo anaweza.
Bwana. Nataka tuone ukiposti utagi vifuu.
Tafuta kwa unavyoweza. Google picha kwamba Google who is this girl? Watakuletea jina. Mimi nihangaike, mimi nitagi, wewe uje uchukue kirahisi rahisi. Pambania kombe.
Bwana, tumalize malizana na mashabiki wangu kupitia mechi ya fainali ya kwanza ambayo itachezwa Jumapili kwa Mkapa.
Hili swala liko wazi sana. Yaani Yanga wanalitaka hili kombe kulikoni, amini kulikoni kombe lenyewe linavotakwa na Yanga. Sijui naelewa vizuri. Kwa sababu tangu Yanga izaliwe, maana yake mchezo wa Jumapili fainali ya kwanza ndio mpira, summarization ya kucheza mpira kote kwa miaka hiyo, summarization yake au mtani wake ni Jumapili. Kwa hiyo naweza nikasema mchezo ndio utakuwa ni mgumu, fainali sio ya kubeza, lakini natumaini sana kwa falsafa ya mwalimu, lakini pia spirit ya wachezaji. Tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda na kule kwao tunaenda kuwashona, alafu mwisho wa siku tunalichukua kombe tunaleta Tanzania. Mama ahangaike saizi kutafuta aina gani ya zawadi kubwa ya kuwapa Yanga na mashabiki wa Yanga. Lakini pia mama mwenyewe atafute namna ya kunitafutia mimi Mr. Mwanya cheo kwenye katika serikali.
Postio mama alikuposti.
Nilipostiwa naweza nikapata ubunge viti maalum au hata waziri wa michezo. Lolote linawezekana. Mama yetu anaga shida.
Bwana, shukrani sana. Mimi huwa na enjoy sana kupiga story na wewe.
Shukrani sana. Yeah.
Shukrani sana Mr. Mameni, una baya kabisa, umenyoka. Wewe ndo best interviewer ever in this Tanzania.
Gombanisha.
Ah, sikugombanishi. Unajua kuhosti, una maswali tashtiti.
Tafutia ubaya.
Eti nilikutana na interviewer mmoja akaniambia eti, "Mr. Mwanya, umekula nini leo?" Sasa sikunizalilisha huko. Nilikula dagaa siku hiyo, ndugu yangu.